Siku chache baada ya kufungiwa na kutakiwa kutojihusisha na masuala yoyote yanayohusu masumbwi, bondia Francis Cheka amesema hatambui adhabu hiyo kwa kuwa mamlaka iliyomhukumu hakuwahi kuwa mwanachama wake. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Cheka ameyasema hayo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari wakati akitolea ufafanuzi tukio lililotokea mwishoni mwa mwaka jana baada ya yeye kujitokeza katika pambano dhidi ya Abdalla Pazi maarufu kama Dulla Mbabe, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kuna baadhi ya vipengele vya mkataba havikukamilika. Kuhusu adhabu ya kufungiwa miaka 2, Cheka amesema kwa kuwa hajawahi kuwa mwanachama wa TPBC, hivyo hadhani kama wadau hao wana uhalali wa kumfungia, ambapo amekwenda mbali zaidi na kutoa siri kuwa mgogoro huo ulianza muda mrefu baina yake na chama hicho. Miongoni mwa mambo aliyoyaainisha kuwa vikwazo ni mvutano uliojitokeza wakati wa safari yake ya India, huku mpinzani wake Dulla akicheza mapambano matatu nje ya nchi.
Mimi sio mwanachama wa TBC, mpaka TBC nifungie mimi kama mwanamichezo, japo nimeshatangaza tayari kuachana mchezo wa ngumi katika ulimwengu wa Tanzania. Nimeamua kustaafu ngumi, japo washabiki wangu wengi wanahitaji niende kuendelea ili tuweze kutengeneza watu wengine ambao wanapenda katika wakiwa wananiona niko ulingoni.
Hata hivyo, Cheka ameendelea kusimamia msimamo wake wa kustaafu masumbwi kwa madai amekuwa athaminiwi pamoja na kuwa bingwa wa dunia mara kadhaa, hivyo ni vyema kukaa pembeni. Baadhi ya wadau wa mchezo huo watoa maoni yao kuhusu masuala mbalimbali likiwemo pia la kufungiwa kwa Cheka.
Duniani kuna vyama vya ngumi zaidi ya 48. Kuna WBC, IBF, UBO, WBO, GCB, GCA, zote zinahusiana, Trust World Boxing Association, zote zinahusiana na ngumi. Kwa hiyo kama mtu akiona haelewani wamesema kumfungia, wanamfungia wao tu. Lakini nilivyomsikia Cheka anasema yeye sio mwanachama wa TPBC.
Una uwezo wa kutoka chama hiki ukaenda chama kingine, na ndio maana katika michezo ya kulipwa ukiangalia duniani kuna vyama zaidi ya 100, lakini ukija kwenye ridhaa utakuta ni chama kimoja tu. Ukija kwenye mpira, nadhani mnafahamu mpira wote ni wa ridhaa. TFF, basi TFF kama atakufungia Jamal Malinzi hapa, basi ujue hutaweza kwenda Ulaya, hutaweza kwenda popote ukashiriki popote.
Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela.
Haya.